Na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu.
Jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo tunakualika tunapoenda kwa kipindi cha maombi, tamalaki katika eneo hili kupitia mtumishi wako anapokwenda kusimama, zungumza yeye kupitia wewe na watu wako wakabarikiwe.
Amina.
Tumeomba haya katika jina la Yesu, amina.
Amina. Kwaya, mbarikiwe sana kwa huduma ambayo mnaendelea kutupatia katika kambi hili. Mbona sisikii mkipokea hizo baraka? Najua nilikuwa natekewa kwamba mkiimba mnatumia audio au mnapiga live. Mbarikiwe sana, hiyo kitu ni ya pekee, imekaa vizuri. Katika asubuhi ya leo tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema maamuzi magumu. Muulize jirani yako, umeshawahi kufanya maamuzi magumu? Katika maisha ya mwanadamu kuna wakati anatakiwa kufanya maamuzi magumu. Na ili ufikie malengo, ili ufanikiwe, kuna wakati mtu anatakiwa kufikia hatua ya kujikana nafsi na kufanya maamuzi thabiti, maamuzi magumu. Na maamuzi magumu mara nyingi ni kati ya pata potea. Maamuzi magumu mara nyingi ni kati ya wema au ubaya. Ni wakati ambako mtu anafanya maamuzi thabiti, maamuzi ambayo yanaweza yakamgharimu, maamuzi ambayo yanaweza yakamfanya afanikiwe au apotee kabisa. Ndio wakati mtu anafanya maamuzi magumu. Lakini maamuzi magumu katika historia za nchi nyingi za Kiafrika, tunaona wapambania uhuru ilifikia hatua walifanya maamuzi thabiti kwamba ili wakoloni waondoke katika maeneo ya Afrika, ili Mwafrika apate uhuru, iliwagharimu kufanya maamuzi thabiti, maamuzi ambayo yalikuwa yakiwagharimu kwa viwango vikubwa. Wakati mwingine iliwafanya waende gerezani. Unaposoma habari ya Nelson Mandela, alifungwa gerezani. Hii yote ni kwa sababu aliweka msimamo thabiti ya kuhakikisha kwamba nchi ya South Africa inapata uhuru au Afrika Kusini inapata uhuru. Lakini sio huko peke yake, hata Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere alipambana kuhakikisha Tanzania inatoka katika ukoloni. Maamuzi magumu. Maamuzi magumu katika maisha ya Mkristo yanaweza kumfanya aokolewe au apotee. Hata katika maisha ya kawaida, unapofanya chaguzi za kila siku, nile nini, nivae nini, unafanya uamuzi thabiti, na uamuzi wako unaweza kwa kufanya upotee au uokolewe. Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa nafasi nzuri ya pekee uliyotupatia katika asubuhi ya leo. Kile ambacho umekichagua tukisikie, tujifunze katika asubuhi ya leo, ruhusu tukipate sawasawa na mapenzi yako. Nitumie kama chombo, lakini hekima yako ya kimbingu ikapate kukaa ndani yangu na kuniongoza kile ninachopaswa kukitoa kwa wana wako na binti zako. Hilo ndilo ombi letu katika Yesu Kristo. Amina. Maamuzi magumu. Unaposoma katika Biblia inanukuu mambo mbalimbali au matukio mbalimbali ambayo yaliwagharimu watu wa Mungu ili kufikia malengo thabiti, ili kuhakikisha wanafanikiwa, ili kuhakikisha wanamtetea Mungu wa mbinguni, ili kuhakikisha kile ambacho Bwana amesema au amekizungumzia kinalindwa na kinafuatwa kwa utaratibu unaostahili. Unaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2, Wafalme wa Pili, tufungue Biblia zetu. Wale wenye Biblia, fungue Biblia kama iko kwenye simu. Unapata habari za kisa cha mji wa Samaria. Na katika mji wa Samaria kunakuwa na vita ambayo inawagharimu watu wa Samaria, kwamba katika mji ule wa Samaria Ulikuwa umezungushiwa ukuta mkubwa wa kuhakikisha kwamba watu wakazi wanaokaa katika mji wanakuwa salama. Na kulikuwa na utaratibu kwamba kwa sababu watu wa mji wako ndani ya mji, biashara zote zilikuwa zinafanyikia katika lango, ili kwamba watu wanaokuja kuuza au kununua, biashara zote zinafanyikia mlangoni, na jioni inapokwisha watu wanatawanyika, kila mmoja anaelekea anakokwenda, na watu wa mjini wanarudi katika mji wao. Lakini unaposoma katika kitabu cha Samueli wa pili 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4, inazungumzia habari ya wakoma wanne ambao walikuwa katika lango, na kwa sheria na taratibu za watu hawa wa Samaria, mkoma alikuwa anatengwa ili asiwaathiri wagonjwa watu wengine na ukoma. Kama ingekuwa leo, ingekuwa ni korona, kwamba wanatengwa, wanawekwa karantini ili kuhakikisha kwamba watu wengine hawaathiriwi na ugonjwa ambao uko nao. Wakoma hawa walipokuwa katika lango, si tu kwamba walikuwa katika lango na kutegemea kwamba mahitaji yatakuwa yakitolewa kutoka ndani na kupewa hapo nje, lakini kulikuwa kuna vita ilikuwa inaendelea kati ya watu wa Samaria na Washami. Na vita hii ilifanya biashara zote ambazo zilikuwa zinafanyikia katika lango kukoma. Ilifanya watu wa mjini kukaa ndani ya mji ili kuwa salama. Lakini japokuwa walikuwa ndani ya mji, bado iliwagharimu, kwa sababu ndani ya mji wa Samaria chakula kiliisha. Na baada ya chakula kuisha, watu walianza kula mpaka mavi ya njiwa. Hiyo haitoshi, wengine walianza kula mpaka watoto wao. Na hiyo haitoshi, ilifanya watu wa mji kuishi kwa taabu. Na hawa wakoma ambao walikuwa wakitarajia kwamba watapata mahitaji kutoka kwa watu wanaoishi ndani ya mji, waliyakosa mahitaji kwa sababu ndani ya mji hakuna chakula. Nini kinachofuata? Ni kwamba wakoma kinachokwenda kuwakabili ni kifo. Na kifo hiki kitawakabili kama watakaa katika mlango, katika lango la mji wa Samaria, hakika yake watakufa. Lakini hata kama wataamua kuingia ndani ya mji, ndani ya mji nako hakuna chakula, bado watakufa vile vile. Lakini jirani, wale Washami walikuwa wamepiga kambi na kuhakikisha wanajipanga kupambana na watu wa Samaria au na jeshi la Samaria. Ndipo wakoma wanne wanaazimia kufanya maamuzi thabiti, maamuzi magumu. Fungua Biblia zetu katika kitabu cha Samueli wa pili 7 mstari wa 3, nitasoma wa 3 na wa 4. Anasema, basi palikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tukaingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaiendee njia ya Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakitukataa tutakufa tu. Haya yalikuwa maamuzi thabiti ya wakoma wanne. Ilipofikia hatua kwamba itawagharimu maisha yao kutoweka kwa sababu ya njaa, iliwagharimu kufanya maamuzi thabiti, maamuzi magumu ambayo yanakwenda kugharimu maisha yao. Baada ya kupiga picha na kutafakari kwamba wakibaki watakufa na njaa, wakiingia watakufa, waliazimia liwalo na liwe, tunakwenda kwa Washami. Na walipoazimia kwenda kwa Washami, ni kwamba wakitupokea tutakuwa tumeokoka, lakini wakitukataa watatuua au watatuangamiza, kwa sababu wale wakoma wanne identity yao, asili yao inatoka katika kambi ya Samaria. Lakini Mungu hakunyamaza, alitenda kitu cha ajabu maishani mwao. Vivyo hivyo nikutie moyo asubuhi ya leo, unapofikiri kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu, kuwa na msimamo thabiti, weka maagano thabiti na Mungu, jikane nafsi, fanya maamuzi thabiti ambayo yatafanya kuwa na wokovu wako wa maisha yako. Unaposoma mstari wa 5 na 6 anasema, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika Mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Walipokuwa wakitafakari kwamba watafikaje pale, watakutana na watu wa aina gani, watawapokeaje, walipofika cha kushangaza walikuta hakuna mtu. Nini kilitokea? Mstari wa 6 anasema, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje kupigana nasi. Bwana alifanya kituko cha ajabu. Wakati watu wa kambi ya Washami walipokuwa wakisikia kishindo cha wakoma wakija, wao walisikia kana kwamba ni majeshi na farasi wa kivita wanakuja kupambana nao, na walihisi huenda ni Wamisri wamekuja kupigana nao, lakini kilikuwa ni kishindo cha wakoma wanne. Katika safari ya maisha ya kila siku, huenda wewe ni mfanyabiashara na ukiangalia biashara yako inakwenda kufa, umekata tamaa, na watu wakiangalia muda si mrefu unaondoka, lakini kwa kuwa umeamua kuwa mwaminifu kwa Bwana na Bwana peke yake, atafanya kituko cha ajabu na biashara yako itasimama tena. Ikiwa ni katika hali ya kiroho, kama ulikuwa unakuwa na wasiwasi na kukata tamaa, huenda ulikuwa mwimbaji, unahisi kwamba mwaka huu ukiisha ninataka kuacha. Huenda ni katika hali ya shughuli mbalimbali za kanisa unakata tamaa, nikutie moyo, usikatishwe tamaa na mambo ya dunia, usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Mtazama Yesu unayemtumikia, na yeye peke yake atasimama nawe hata mwisho wa safari. Unapoazimia kufanya maamuzi magumu, mtolee Bwana zaka na sadaka. Ni maamuzi thabiti yanayofanywa na mtu baada ya kufanya kazi, baada ya kupokea pesa, baada ya kufikiri kwamba nina mahitaji mengi, lakini bado unatenga, unasema ya Mungu haiguswi. Hayo ni maamuzi thabiti, hayo ni maamuzi sahihi, kama usiache. Na kama ulikuwa unakuwa na wasiwasi na kukata tamaa, nikutie moyo asubuhi ya leo, fanya maamuzi thabiti, fanya maamuzi magumu, simama tena, mtolee Bwana. Ikiwa ni uinjilisti, azimia kufanya uinjilisti kwa uaminifu na kwa utiifu na kwa utashi sawasawa na Mungu apendavyo. Ikiwa ni maombi, umeomba, umekata tamaa, unahisi Bwana hasikii, asubuhi ya leo nikutie moyo, Bwana anasikia maombi. Omba kwa imani, ahadi zake ni thabiti maishani mwetu. Unapoazimia kufanya maamuzi thabiti, maamuzi ya ujasiri, maamuzi ya nini ufanye, kila unalotarajia kulifanya, acha mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako na ruhusu Bwana atende. Naposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31 anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kila unalotarajia kulifanya, kila unalotaka kulifanya, ikiwa ni katika hali ya maisha ya kiroho, maisha ya kila siku, ikiwa ni katika maisha ya kawaida na mtindo wa maisha yako ya kila siku, acha viakisi tabia ya Mungu. Yoyote myafanyayo yawe yanaakisi taswira ya Mungu. Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Mungu ni mwaminifu kwa yeyote ambaye ataomba kwa imani. Wengi tumetoa mambo ya kuombea katika maboksi ya maombi, lakini wengine tunaomba kwa imani kila siku tukisema, Bwana, jambo fulani lile la sirini, lile la wazi, na kusihi sikia maombi yangu. Nikutie moyo, maamuzi hayo ni thabiti, ni maamuzi sahihi. Hujakosea kumwomba Mungu wa mbinguni. Wakati watu wa dunia wanafikiri mambo yao yanaweza kwenda kwa kutumia waganga wa kienyeji, kwa kutumia nguvu mbalimbali za giza, azimia kumtumaini Bwana, azimia kuzungumza na Bwana, azimia kuweka wakfu shughuli zako, kazi zako mikononi mwa Bwana, na zinapopata kibali kwa Bwana, ushindi ni hakika. Tunapokwenda kuomba asubuhi ya leo na tunapokwenda kuhitimisha kambi hili, nikutie moyo hujapoteza muda wako kwa ajili ya Bwana.
Na kwa sababu hujapoteza muda kwa ajili ya Bwana, Bwana naye hatakuacha. Kwa wale ambao mliacha shughuli zenu, biashara zenu, kazi zenu kwa ajili ya kumtumikia Bwana, mlifanya maamuzi thabiti, mlifanya maamuzi sahihi, na Bwana atawalipa sawasawa na wapendavyo. Mnasemaje jamani? Watu wamutia sawasawa na wapendavyo, na ahadi zake ni thabiti maishani mwetu kwa yeyote anayeomba kwa imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mlifanya huduma hii kwa imani kwamba mnamfanyia Bwana, Bwana naye atafanya yaliyo yenu. Katika asubuhi ya leo, tunapokwenda kipindi cha maombi, niwakaribishe tusimame, tusogee mbele ili tuhitimishe pamoja. Na iwapo kuna yeyote ambaye anahisi ana jambo ambalo hajamkabidhi Bwana katika asubuhi ya leo, ni kusihi zungumza na Bwana naye atasikia. Zungumza naye kwa imani, zungumza naye kwa ujasiri, ukiamini ni nani ambaye unahitaji kusema naye. Bwana anahitaji watu wanaomwendea kwa imani. Unaposoma katika Biblia habari ya visa mbalimbali, kisa cha mkoma ambaye alikuwa akikaa akiketi katika lango, alikuwa tu akisikia habari za Yesu, watu wakiwa wanapita wanazizungumzia, lakini hakuwahi kumwona Yesu. Ila kwa imani aliposikia siku hiyo Yesu anapita, kwa imani alimuita akihitaji uponyaji, na aliulizwa na Yesu, wataka nikufanyie nini? Yesu alimuona kwamba alikuwa ni mkoma. Yesu alimuona kwamba alikuwa anahitaji nini afanyiwe, ila alimuuliza wataka nikufanyie nini? Ilikuwa ni swali gumu, lakini ilikuwa ni swali akihitaji kujua kwamba mkoma huyu imani yake iko wapi. Nikutie moyo, zungumza na Bwana kwa imani, yuko tayari kusikia, yuko tayari kujibu. Tunapokwenda kuomba katika asubuhi ya leo, kwa vile ni kilele cha vipindi hivi vya maombi ya asubuhi, tutaomba na mzee wa kanisa pamoja na mama mzee wa kanisa wa Pasua atatupatia ombi, alafu tutahitimisha kipindi cha maombi katika asubuhi ya leo. Niwakaribishe katika kipindi hiki tuzungumze na Bwana kwa imani. Saa heri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Saa heri ya maombi, peleka dhiki zetu kwake aliye ahidi kubariki wenye haja, huagiza tumwendee, tutegemee neno lake, hivyo tumwekee yote wakati wa saa tamu.
Haleluya, Mungu wetu, tunakuja mbele zako katika masaa haya tukikuita Baba, tukikushukuru kwa mema mengi ambayo umetutendea tangu tulivyoanza kambi hili Baba. Tunasema asante Yesu, maana tumeona mkono wako ukifanya kazi juu ya watumishi wako. Tumeona baraka zako tele juu ya washiriki wako. Asante Jehova. Baba wa rehema, katika asubuhi hii tunajiweka mikononi mwako tena. Vipindi vingine vyote ambavyo vinaendelea, tunakuomba Baba Mungu wa mbinguni ukapate kushuka tena mahali hapa, ili kila aliyekuja katika eneo hili asitoke kama alivyokuja, lakini Baba akatoke akiwa amejaa na utukufu wako, na hili kambi likapate kuwa kielelezo kwa mwaka mzima huu hadi kufikia mwaka 2022. Baba wa rehema, tunalishukuru na kuliinua jina lako, kwa maana hata kwaya iliyokuja kutoka kule Morombo hakika imetangaza ukweli wako Baba. Jehova, jina lako na liinuliwe. Asante mkombozi wa mbinguni. Asante Baba wa rehema kwa ajili ya watumishi wote ambao wamekuja hapa katika kutulisha neno lako. Hakika umewatumia Baba. Jehova Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, tunakuomba maneno haya yote ambayo yamezungumzwa katika kambi hili yasiishie hapa tu, bali yaendelee kutujenga na kututunza na kutukuza katika safari hii ya kwenda mbinguni. Asante Baba wa mbinguni, maana hata mwenzangu anapoendelea utaendelea kusikiliza na kuyatunza yote. Katika jina lako Baba tumekuomba, amen.
Amen.
Swali liliulizwa, nikufanyie nini? Watumishi wako wa kike na wa kiume tumepiga magoti mbele zako Bwana, tukitambua ukuu wako. Kila mmoja hapa anajibu swali lile kwamba umfanyie nini. Kila anayekueleza haja yake asubuhi ya leo Bwana, wewe unayejua kusoma mioyo ya watu wako, tumekuja kama tulivyo, tuhurumie Yesu, ukatupatie sawasawa na mahitaji yetu. Zaidi sana mapenzi yako yatimizwe, na kwa kambi hili likawe na historia kubwa kwa maisha yetu, kwani tunaamini ya kwamba utatenda sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Nimeomba haya katika jina la Yesu, amina.
Amen. Rafiki Yesu mpendwa, tunasema asante kwa kuruhusu tuamke katika siku hii nyingine, siku ya Ijumaa. Sio kwamba tuwema sana, lakini ni kwa rehema zako na upendo wako wa pekee umeruhusu tushiriki baraka hizi katika siku hii ya leo. Na wale ambao wanadhamiria kufika katika siku hii ya leo, wawezeshe kufika kwa wakati na kupata baraka hizi. Umeruhusu katika asubuhi ya leo tuwakilishe watumishi wako kwa maombi katika asubuhi ya leo. Lakini sio kwamba tu watakatifu, sio kwamba tuwema sana, ila ni kwa sababu tu ya rehema zako na upendo wako umekubali tusimame tukuwakilishe katika asubuhi ya leo. Watu wako wanapozungumza nao, watu wako wanapoomba toba, sikia maombi yao. Watu wako wanapohitaji kurejea kitini mwako kwa mara nyingine, wanapofanya maamuzi thabiti, wanapofanya maamuzi ya kufanya yaliyo mapenzi yako, wanapofanya maamuzi ya kushika amri zako, wanapofanya maamuzi ya kuenenda sawasawa na upendavyo, wawezeshe kufanya sawasawa na upendavyo. Tuna imani kwamba uwepo wako ukiwa ndani yetu utatuongoza kuyafanya yote sawasawa na upendavyo. Utatuwezesha kufanya yote kulingana na taratibu za kimbingu, kwa hekima ya kimbingu, ili yote tunayoyafanya yakapate kuwa na kicho na kibali machoni pako. Katika siku hii ya leo, watu wako kwa imani wanazungumza na wewe, lakini watu wako kwa imani wameweka maombi yao katika maboksi ya maombi, wakiamini kwamba kupitia yale walioyaandika, wewe unayejua kusoma mioyo, wewe unayesikia, utasoma moja moja na kujibu sawasawa na upendavyo.
Lakini kwa kuwa wamekuja mbele zako kwa imani, wakiamini hakuna tumaini lingine isipokuwa ni wewe Yesu na wewe peke yake, na kusihi jibu maombi ya watu wako, na kusihi sikia kilio cha watoto wako. Tunaamini umesikia maombi yetu. Tunaamini yale tunayokwenda kuyaona ni matokeo ya yale ambayo unakwenda kuyafanya. Nasi tunaondoka kwa imani tukiamini kwamba umesikia na unakwenda kufanya. Ratiba za siku hii ya leo tunaweka mikononi mwako. Ruhusu zote ziongozwe chini ya mbawa zako. Ruhusu Roho Mtakatifu azungumze nasi kupitia watumishi wako wanapotoa neno, waimbaji wanapoimba, sauti zile, ujumbe ule utufikie, na sio tu kutufikia kama burudani, lakini ukapata kuwa na badiliko la kiroho katika maisha yetu ya kila siku kama Wakristo na wasafiri wa kwenda mbinguni. Kwa imani yote yatafanyika kwa utukufu wako, yote yatafanyika sawasawa na mapenzi yako. Hilo ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, na kila anayeamini na aseme amina.
Amina.
Na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye.